Leo tuko Shunga. Shunga, habari za saizi, na wasalimieni mabibi na mabwana. Tuko hapa leo kuendelea na semina elekezi kwa viongozi, makatibu, wazee wa kanisa, wahasibu, lakini pia viongozi wengine wakiwemo wachungaji wa kanisa Anglican Diocese ya Western Tanganyika. Na leo tuko kanda hii ya Shunga ambapo viongozi mbalimbali wanaendelea na semina kupata ufafanuzi, maelekezo, lakini pia kukumbushana majukumu na wakati mwingine kupeana mawazo mapya ili kufanya maendeleo ya kanisa, diocese na mtu mmoja mmoja. Yako mengi sana ambayo watu waliohudhuria semina hii wameyapata, na miongoni mwa hayo ni haya kama ambavyo wanaeleza.
Kwa majina naitwa Esther Nyambere Kozubakwa. Kwa majina ya kifamilia ni Mama Cleopa au Mama Wawili. Ni mzee wa kanisa katika parishi ya Shunga au makao makuu ya kanda kanisa la Shunga. Binafsi nimefurahishwa na ugeni wa Baba Askofu pamoja na msafara wake kutoka Dayosisi ya Western Tanganyika. Kiufupi, viongozi wa kanisa na viongozi wote ambao tumepata mwaliko huu tumenufaika kwa kiasi kikubwa sana, hasa kwa swala la kujitoa. Naamini kila mmoja aliyeshiriki semina hii itaenda kuwa chachu katika maendeleo ya kuanzia familia, kanisa na dayosisi kwa ujumla. Sababu kila muumini akipata semina hii kupitia sisi tuliopatikana kuhudhuria semina hii kama viongozi ambao tumealikwa, naamini tutakuwa chachu nzuri ya kuwashirikisha viongozi ambao wamebaki kwenye jumuiya zetu, lakini pia na waumini wanaopatikana kwenye jumuiya zetu. Mwisho wa siku tukijua umuhimu wa kujitoa, hasa kwa kutumia nguvu zetu, akili zetu na mali zetu, itakuwa vyepesi dayosisi yetu kusonga mbele zaidi. Hivyo ni waalike waumini, lakini pia viongozi wote ambao tunaunda dayosisi yetu, ili tuendelee kung'aa zaidi, tuyaishi haya maneno waliotuletea viongozi wetu, na zaidi kila mmoja atumike kwa moyo wa furaha, ili tuendelee kuinua dayosisi yetu, lakini na kanisa kwa ujumla. Lakini pia niahidi kwamba haya tuliyoshirikishwa kwa siku ya leo tutaenda kuyaishi. Naamini mwisho wa mwaka au kama mtapata kibali hata kabla ya mwaka kuisha, najua mtakutana na mambo mazuri ambayo yatakuwa yametokana na hiki ambacho tumeketi kwa leo tukajadili pamoja, na kwa imani kila mmoja akitumika kwa furaha, hatima yake kila mmoja ataurithi ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Matthew Lawrence Ruziro. Kwa neema ya Mungu ni mzee wa kanisa parishi ya Shunga, makao makuu ya kanda ya Shunga. Nafasi hii naichukua kwanza kumshukuru Baba Askofu wa askofu huu kwa semina elekezi ambayo ameweza kutuletea leo viongozi mbalimbali kutoka katika kanda hii. Tumefundishwa yaliyo mengi sana. Miongoni mwa mambo ambayo kimsingi yamenigusa ni habari ya uwekezaji, kwamba ni vizuri kila Mkristo kujitahidi kuweka uwekezaji katika fani mbalimbali, kilimo. Tumeelekezwa hata yapo mazao ambayo yameletwa mbegu iliyoboreshwa ya kahawa, lakini pia michikichi, kwamba tukipanda hiyo ni miaka 3 tu au mingapi mtu anaanza kuvuna mavuno yale na hatimaye kuweza kujikwamua kwenye kipato, lakini sio kipato cha mtu binafsi tu, lakini pia hata kanisa pia. Lakini tukaelekezwa ni namna gani hata kanisa linaweza likaweka uwekezaji kwa habari ya miradi mbalimbali, kufungua vibanda centers kwa ajili ya biashara, ili katika hizo kanisa liweze kupata kipato na hatimaye injili iweze kusonga mbele zaidi. Yale mambo yamenigusa mno, na si hivyo tu, ninachokwenda kuahidi ni kwamba kimsingi tukimaliza semina hii kuna mambo ambayo tutayafanya ambayo hayo yatakuwa ni chachu kwa jamii, lakini kwa kanisa, lakini kwa mtu binafsi, kuhakikisha kwamba kila mtu anajikwamua katika uchumi wake kimapato, kiuchumi, ili tuweze kulifaa kanisa na injili iweze kusonga mbele. Kwa haya machache, mimi nishukuru ujio huu wa Baba Askofu, na Mungu ambariki, na sisi tunaahidi kwenda kuyatekeleza. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Hajiri Ezekia Shabani. Kwa wazifu kanisani ni mzee wa kanisa Nachopenda tuelekezane ni kwa habari ya kuwategemeza watumishi au watu wanaotuzunguka. Kila mmoja nilikuwa natamani awe mwaminifu katika huduma aliyoitiwa. Kuitwa sio mpaka uwe kiongozi. Hata usipokuwa kiongozi kwa manufaa au kwa kazi ya Mungu, kwa katika kumtumikia Bwana kwa furaha, unaweza ukashinda kumtumikia Mungu kwa fedha, lakini ukaombea watu wengine. Kwa mfano, una nguvu, unaweza ukakosa kipato kikubwa, lakini ukawa na nguvu katika kumtumikia Bwana, ni kumtumikia kwa furaha. Kwa hiyo unaweza ukaenda hata kwa mama ambaye ni mjane, siku hiyo ukamsaidia kulima. Hata kwa upande wangu siwezi nikajisifia, lakini kwa mazingira niliyo nayo nina uwezo wa kutoka hapa na kwenda kumsaidia mchungaji kulima, kwa sababu sina kipato kikubwa sana cha kutoa katika kuwategemeza watumishi, lakini wakati mwingine Mungu akinisaidia natumia hata nguvu zangu. Kwa hiyo kwa nyakati tulizonazo hizi, niombe kila mmoja amtumikie Bwana kwa furaha, kwa nguvu au kwa mali, vile unavyokuwa umejaliwa na Mwenyezi Mungu katika kuwategemeza watumishi au hata watoto yatima.
Kwa majina naitwa Seth Edward Lulamaze, ni mzee wa kanisa la Mtakatifu Barnabas Shunga, na pia ni mwenyekiti wa UWAKI wa kanda, na pia ni mjumbe wa kamati ya uanzishwaji wa dayosisi mpya ya Kigoma. Kiujumla ambacho kimenifurahisha leo ni ujio wa Baba Askofu pamoja na jopo lake zima. Katika ujio wa Baba Askofu na jopo lake zima, binafsi nimeona ni kitu cha ajabu kwa sababu ni miaka mingi sana iliyopita tulikuwa tujawahi kupata kitu kama hiki. Yani maaskofu amepita, lakini kitu kama hiki kimekuwa kitu ambacho hatujawahi kukipata kabisa. Baba Askofu anainuka na timu nzima. Siku zingine tulikuwa tumepewa labda semina na wachungaji tu, lakini Baba Askofu ameinuka. Sasa katika vitu ambavyo amekuja navyo ni pamoja na mada ya uongozi. Ametuelekeza kwamba kila mmoja popote alipo ni kiongozi, kwa sababu uongozi unaanzia hata kwenye familia. Unaona, mtu kwenye familia ana watoto, ana mke ama hana mke, ila ana wadogo zake, ana dada zake. Kwa hiyo hapo uongozi bado unatakiwa. Yale maelekezo tunayopeana kifamilia ndiyo yanayojenga familia. Kwa hiyo hali kadhalika hata kwenye kanisa sasa, viongozi wa kanisa ambao tumekusanywa kama wazee na viongozi wengine, tumeelekezwa namna gani tuendane na waumini wetu. Kule kwenye mitaa yetu tunazo jumuiya, na zile jumuiya baadhi sisi ni wazee wa mitaa na kuna viongozi wa jumuiya. Kwa hiyo yale maelekezo ambayo tumeelekezana kuyafikia malengo tuliyojipangia sisi kama jumuiya ama kama kanisa, basi huo ndio uongozi, kwa maana kwamba huwa unaweza kutufikisha kwenye yale malengo ambayo tumepeana. Halafu uongozi ule unatujengea ushirikiano, tunakuwa pamoja, tunaongea lugha moja, tunapendana. Pale ambapo kuna makwazo tunajaribu kuelekezana. Kwa hiyo naweza nikatumia nafasi hii kama kutoa wito kwa muumini yeyote, kwa mtu yeyote, kwamba uongozi huwa ni muhimu, na kazi ya uongozi huwa ni kuwekana sawa, sio kuvurugana na sio kuachana. Kama vitu vya namna vinatokea kwenye uongozi, tumefundishwa kwamba vinahamisha upendo, amani na ushirikiano, hatimaye watu wanaweza wakatawanyika. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimejifunza hapa ni kwamba kumbe uongozi ni kitu muhimu sana kwa yeyote yule, kwa kundi lolote lile, mwe wawili, watu watatu, uongozi ni kitu muhimu sana. Katika muktadha huu tunamshukuru sana Baba Askofu, hii isiwe mara ya mwisho, kwa sababu binadamu tuna tabia ya kusahau. Apange tena utaratibu, au anakuja tena mara kwa mara, asipokuja yeye anamtuma mtu mwingine tena. Viongozi wa makanisa, wachungaji pia, Baba Askofu kama hayupo, wachungaji wanatuelekeza, wanatukumbusha. Itatusaidia sana kujenga imani na misingi ya kanisa. Kingine pia ambacho ningependa kushukuru kabisa Baba Askofu kwa maono haya, ametuanzishia kitengo cha habari. Mara nyingi Miaka mingi iliyopita vitu kama hivi vingeweza kufanyika hapa, kwa mfano Shunga, lakini watu wengine wasivione. Lakini kwa kutuletea hiki kitengo cha habari tunashukuru sana. Hata wachungaji wetu walipokwenda Ngorongoro tulikuwa tuna follow, tunaona kabisa kinachoendelea. Baba Askofu anapokwenda kuzindua miradi mbalimbali, kuweka vipaimara, sasa tunaona live. Kwa hiyo hii nayo tunampongeza sana, tunampongeza sana. Tunamuomba aboreshe. Ikifika mwisho wa yote basi atuanzishie hata TV tuwe tunaona kabisa kila kinachoendelea, na hata ikiwezekana basi siku ya siku matukio maalum kwenye makanisa, basi waandishi wa habari mnafika hata kanisani, mnachukua ibada mbashara kabisa, wote wanatuona duniani, kwa sababu Shunga ni sehemu ya dunia nzima. Kwa nini wasituone bwana? Baba Askofu, tunakushukuru sana, asante sana. Mungu awabariki na waandishi wetu wa habari, ongezeni taaluma. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Zakayo Ezekiel Zakayo, mchungaji kiongozi katika kanda ya Shunga, au kwa maana nyingine kulingana na heshima ambayo Baba Askofu ametupatia, mimi ni mkurugenzi wa kanda hii ya Shunga. Tunamshukuru Baba Askofu wa Dayosisi hii, Baba Askofu Emmanuel Charles Bwata, ambaye kwa maono yake makuu, kwa kadri Mungu anavyomuongoza, ameona vema kufika kwenye kanda yetu siku ya leo ya tarehe 11 Machi 2026. Amekuja na viongozi mbalimbali kutoka ofisi ya dayosisi, amefuatana na waandishi wa habari, amefuatana na Vicar General, amefuatana na sabdini anayefanya kazi katika kanisa la makao makuu ya dayosisi yetu, Canon Magogwa. Na kwa ajili hiyo Baba Askofu amekuja na mkakati maalum kutufundisha semina ili tuweze kwenda nayo kwa kasi ya utumishi katika dayosisi yetu. Hivyo katika semina ambayo imefanyika hapa tumeelekezwa mambo mengi. Tumeelekezwa utawala, uongozi, sera za dayosisi. Baba Askofu ameeleza mambo mengi. Askofu wetu mpendwa Emmanuel Charles Bwata ambaye ametuletea semina mahali hapa. Wachungaji wote wa kanda hii ambapo ni parishi 13 wamefurahi sana, wazee wa kanisa wamefurahi, viongozi waliokuwa wameandaliwa maalum katika jambo hili ambalo ni wahasibu katika kanda yote na makatibu katika kanda yote pamoja na wachungaji wao. Mambo yameenda vizuri, yamefurahisha, japo hali ya hewa ilikuwa sio nzuri kwa mvua, lakini tunamshukuru Mungu, mambo yameenda vizuri, mambo yamefana. Na nafasi hii ni nafasi yangu mimi kama mchungaji kiongozi katika kanda hii kumshukuru Baba Askofu kwa jinsi ambavyo ametuelekeza na waliofuatana naye walivyotuelekeza, na sisi tunaahidi hayo aliyotuelekeza kuyatendea kazi kwa sifa na utukufu wa Mungu. Na kauli mbiu yake ya mtumikieni Bwana kwa furaha tutaendelea kuienzi, maana hata sasa tunaona tukimtumikia Mungu kwa furaha. Ushahidi kwamba tunamtumikia Mungu kwa furaha. Tazama mchungaji kiongozi Zakayo Ezekiel Zakayo, niko vizuri, niko poa. Bwana Yesu asifiwe.
Semina hizi zinaendelea. Kikubwa endelea kuifuatilia DWT Habari na DWT-TV ili uendelee kuyapata kwa undani zaidi, na sisi tutahakikisha kila point na kila maeneo ambako tutakuwa tunaelekea tunakufikishia wewe mfuatiliaji wetu. Hakikisha unaendelea kufollow lakini pia kusubscribe DWT-TV. Naitwa Mtawala Nitekede Viko. Leo kutokea Shunga, ripoti zimeishia hapo. Tukutane wakati mwingine na eneo lingine pia. Asante.
DWT Habari.